Kesha la asubuhi Septemba 10 ya mwaka 2024. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Mada ya leo inasema ubia wenye maana. Imejengeka katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 na ile aya 23. Neno la Mungu linasema, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Bwana alimteua mume kuwa kichwa cha mkewe ili awe mlinzi wa mke. Ni kiunganishi cha familia, akiwaunganisha wanafamilia pamoja, kama vile Kristo alivyo kichwa cha kanisa na mwokozi wa mwili wa fumbo. Hebu kila mume anayedai kumpenda Mungu ajifunze kwa uangalifu matakwa ya Mungu katika sehemu yake. Mamlaka ya Kristo yanatumiwa kwa hekima, katika fadhili na utu wema. Kwa hiyo, hebu mume na atumie nguvu zake na kumuiga kiongozi mkuu wa kanisa. Mume anapaswa kukumbuka kuwa sehemu kubwa ya mzigo wa malezi ya watoto uko juu ya mama. Hili linapaswa kumwamsha ili kutumia hisia zake njema na kwa kujali ampunguzie mkewe mzigo huu. Anapaswa kumtia moyo mkewe kutumainia upendo wake mkuu kwake. Sio mume wala mke ambaye anapaswa kujaribu kumtawala mwenzi wake kidikteta. Msijaribu kushurutishana kukubaliana na matakwa yenu. Hamwezi kufanya hivi na mkabaki bado mnapendana. Iweni wema, wavumilivu na wastahimilivu, wenye huruma na heshima. Kwa neema ya Mungu mnaweza kufanikiwa katika kumfanya kila mmoja awe na furaha kama mlivyoahidi kufanya katika kiapo chenu cha ndoa. Ndoa, muunganiko wa maisha yote, ni kielelezo cha muunganiko kati ya Yesu na kanisa lake. Roho ile ambayo Yesu anaionyesha katika kanisa lake ndiyo roho ambayo mume na mke wanapaswa kuionyesha kwa kila mmoja wao. Ikiwa wanampenda Mungu sana, watapendana katika Bwana, katika kujikana nafsi kwao wenyewe kwa wenyewe na kujitoa mhanga wao wenyewe, watakuwa baraka kwa kila mmoja wao. Mungu anataka nyumbani kuwe ni mahali pa furaha zaidi duniani, kielelezo pekee cha maskani ya mbinguni. Wakibeba majukumu ya ndoa nyumbani, wakiunganisha mapenzi yao na Yesu Kristo, wakiegemea juu ya mabega yake na dhamana yake, mume na mke wanaweza kufikiri furaha katika muungano ambao malaika wa Mungu hufurahia. Ndoa haipunguzi uwezo wao, bali inauimarisha. Hii ni Septemba 10 na mada inasema ubia wenye maana. Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, ndiyo tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu udumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.